Labda umemsikiepo bosi. Kasemepo tu we na nani, labda tukuulize wewe na nani? Yaani hamna hela za kuchezea, wewe na nani?
Kipese, umekuwa bubu au nini? Umepoteza kumbukumbu au dishi limeyumba au nini sasa? Au nyaya za kuconnect mawasiliano kutoka kwenye ubongo na akili zimekatika? Au kuna namna zimekosewa kuchomekwa mpaka unatotoa macho? Hiyo tu we na nani? Na kuonya kwa mara nyingine tena, usilete wingi kwenye pesa zangu. Sawa? Wewe nimekuajiri kama wengine. Kwa hiyo usitake kuleta ukihelehele sijui nini. Pesa ni za kwangu, maamuzi yanatoka kwangu na sitaki uniongelee. Punguza kimuhemuhe. Sawa Kipese?
Tena sio tu kimuhemuhe na miwasho miwasho na kihelehele. Upunguzepo. Wewe kila kitu tu nikiongea na bosi unarukiepo. Mara eti oh, hatuna pesa, hatuna pesa. Wewe una pesa gani wewe kenge wa blue wewe? Wewe si ni wale wale tu. Vibaraka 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 tu, viherehere tu, chawa chawa, Unakuwa kiroporopo tu, hatuna hela, hatuna hela zako ziko, wewe hela una hela gani wewe? Kwa hiyo bosi, umeamua kuungana na huyu mwehu, alafu mnaanza kunisimanga wote kweli bosi wangu? Unasahau kabisa tumetoka wapi bosi wangu? Kwa hiyo basi mimi hiyo tu nilikuwa namaanisha tu. Yaani au basi tu nani, endelea tu bosi, maana ukikasirika wewe ndo kuisha habari yangu tena.
Au tu Kipese, kwa sababu hapa sioni la maana la mimi na wewe kuongea. Kwa hiyo ni vyema ukampisha mwenzako ambaye huyu ana taasisi ambayo nimewekeza pale ya afya ya akili inayoitwa Mirembe. Ni mara mia wewe ukanyanyuka ukaenda ukatupisha kidogo, kwa sababu naona ni jambo linalohusiana mimi na yeye na sio chawa wala kihelehele wala mtu analeta utu na wingi kwenye pesa za mtu. Kwa hiyo ni vyema ukanyanyuka ukaondoka. Kama kutakuwa na shida basi utanitaarifu ama nitakuhitaji.
Sasa umeambiwapo utoe macho yako hayo ama unyanyuke utoe mbaliga zako utoke zako tutolee hapa mkosi. Umemsikiepo bosi kasemepo kwamba sisi mimi na yeye tuko tuna mambo ya msingi ya faida. Tunataka tuzungumzie masuala ya hospitali huko nilipo. Nikiwa kama daktari mkuu. Wewe huna shughuli yoyote hapa. Koni mara mia tu kanyanyukapo. Peleka komo lako huko utoke kabisa, utoe mkosi wakubwa waongeepo, watu wenye elimu zao na wadhifa. Sijui umenielewepo.
Kwa hiyo kweli bosi niende. Ndo ninyanyuke hivyo niwapishe muongee. Kama vile ili kulia kama vile ndo limechukua pointi 3 hapa. Kwa hiyo niende kweli au nikae tu hapa nisiongee chochote? Kipese, unanijua fikra kabisa, huwa siongee mara mbili mbili. Sitakagi sana niumize kichwa, nina mambo mengi ya kufikiria. Kwa hiyo sitaki sasa niwe narudia rudia utumbo ule ule. Yaani niwe narudia mambo ambayo yaniumize kichwa wakati na project, nina uwekezaji, kuna taasisi hii ya huyu hapa. Kwa hiyo nakuomba nyanyua milonjo yako ikusanye vizuri, kama ni mbaliga ni nini, zifyatue, nenda nje tupishe. Nadhani nimeeleweka. Nikirudia tena hapa basi utakuwa mwana kunitafuta.
Hii, sasa dokta, ushaanza kukunja uso, umeshachoka. Hii, bado kuna yale mawili. Yaani leo sasa hivi angalau tumeshapata hayo mengine, bado yale mawili. Sasa yale mawili kuna limoja lenye kituku lile ndo ligeni ligeni. Sasa hayo huwa yana mtindo kwani nayo ilikuwa kama yana mpango shasika na mpango ya kufyatuka. Sasa sijui hayo tutayapata, sijui atakuwa ndo hivi ameshalala mbele. Yaani hapo ndo nashinda kuelewa, sijui tuanzie wapi. Yaani na wewe ndo kwanza unaanza kunivurugepo. Badala utoe ushauri kwamba tunafanyeje, wewe unaanza tena kusema oh, sijui yana mpango wa kufyatukapo, sijui nini kiduku kiduku cha fyanyike. Hapa inabidi tuangalie tuanzie kwa wapi. Masuala kusema kwa sijui yale yataenda wapi.
Yale kwani wale wanatuzidipo akili? Sisi ndo akili zetu zinatambua kwamba haya ni majengo ya wapi, huku ni wapi, nini cha kufanyika. Wale si ni hivyo hivyo tu, akili zao ni mavichwa vibovu. Hasa vichwa vibovu watushindipo sisi. Itakuwa si tofauti, si mavazi tu, wote vichwa vibovu. Hii, sasa dokta, wewe mwenyewe ulikuwa unasema, oh, sijui nenda, sijui mkafanya kwa mwakamateko. Umeona eh? Sio kazi rahisi. Yaani hata kama wao ni mavichwa vibovu. Shida ni kwamba kujua yameenda wapi. Tunaweza kwa sisi tunajua sijui oh, kila kona kila chocho. Sijui nini. Lakini menyewe lolote la mbele ni hilo hilo. Unaweza kukuta tayari ameshafika getini kule. Utasemaje sasa? Yaani hapa haina haja mimi kunikaribia, haina haja kunivunjia uso. Yaani hapa wewe mwenyewe umetaka mwenyewe kuingia kwenye muziki. Huu muziki mwenyewe umeingia. Kwa hapa sharti tu uandae tu kiuno, uende nayo, uende na biti, uende na mdundo. Dokta, umeme umekata tena? Naona kimya, umekata umeme. Nakusikiliza maana wewe ndo dokta mkuu hapa, kama ulivyoniambia umenizidi cheo kila kitu. Ndo wewe sasa uwe bwana mipango. Useme tunafanyeje? Maana unajua tena muda unaenda. Ndo hivyo tujapokuwa tumeyapata hayo matatu, lakini hii mengine yani bado tu kichomi kiko pale pale. Kwa nakusikiliza hapo na wewe tena unakunja tu uso usemi lolote. Tunafanyaje? Fenyeke, wewe sasa Msukuma na wewe nimekuchokepo. Yaani kila kitu unaniangaliapo mimi tu. Wewe akili yako uweze kufikiriepo. Kisa mimi ni dokta, basi akili yako inalala hivi. Yaani inalala tu, akili zinalala tu, unakuwa mabehewa. Kwa mimi ndo niwe nakuvuteko, twende huku au niseme tunaenda huku. Wewe ni mtu mzima we. Uweze kufikiria hapo hata chochote. Yaani wewe huko wakuvuta tu, yani kuvuta na kamba hivi. Wewe hebu nitoleko kelele bwana. Nimechoka na rafuzi yako. Hihi hi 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 bwana mipango ya Fenyeke. Ihi.
Ehe, sasa bwana mipango kazi sasa, plani ipi sasa? Uelekeo ni wapi? Maana ushanigeuza mimi kama behewa. Twende huku, tuingie huku. Tunafanyaje sasa? Maana umesema oh, unataka uende mwenyewe ukapatafute nje, ukipapata nje unaparudisha, unaingia ndani, alafu unatoka nje peke yako. Sasa nikasema mpaka dakika hii ushanichoma vya kutosha. Sasa kuta tunatafutwa huko umeshanichoma vya kutosha, baadaye msala nije niwekwe sindano. Haya, uelekee wapi?
Hivi kumbe wewe masikio yako yameshenyentwa eh? Mimi nimeshakwambia nimegaili, ninaenda peke yangu, naenda kupatafuta nje na kipapata nje naparudisha ndani, natoka naingia ndani na natoka nje naenda mwenyewe. Wewe si umejikuta wewe mkunjaji, mtoto wa mama sijui mtoto tena bora mtoto wa mama, mtoto sijui mama mdogo wewe. Yaani unajikuta ile, yaani mimi nakupa mipango michongo, watu wenye akili zetu, wenye IQ kubwa hapa, na tunakupa michongo, wewe unajikuta oh, nitawekwa sindano nini. Haya, nenda rudi. Na sasa hivi tena sasa hivi ushakikoroga, ukienda kule unawekwa sindano. Kwani mara mia hata ungekaza, tunatafuta tafuta nje tunaparudisha, maisha yanaendelea, ila wewe unajikuta umekaza.
Kwa hiyo bado umekaza tu ndugu yangu. Yaani umeshikilia kitu, umekishikilia kweli kweli yani. Kwa ndo hapo ndo akili zako zimepata pa kushikia sasa. Wakati nishakwambia kwamba tuachane nayo hayo, unipe maelekezo sasa, si ndio? Nimekuweka kamanda jemedali sasa hapo uongoze tena kikosi. Unaanza kurudi nyuma, mara oh, yani unakazia. We mwacha mambo yako bwana. Tayari hapa tushakoroga, tumeyakoroga. Hapa cha msingi ni kwamba wewe unipe mwelekeo, tunaanzia wapi kupatafuta nje. So unaanza oh, ngonjera bwana, mwacha mambo yako.
Yaani miwezo kunipa ujemedali niongoze kikosi cha wajinga. Mimi siongozagi wajinga. Kwa hiyo yani sijui ujemedali baki nao wewe. Yaani mimi ndo nishamaliza hapo kwamba hapa nafyatuka mwenyewe, naenda kushikilia michongo ile pale hivyo yani. Lakini maswala kuniambia sijui oh, sijui, mimi ndo nishamaliza, yani hapo sirudi tena na sirudi nyuma. Hicho kikosi chako cha wajinga kaa nacho mwenyewe. Mimi ni jeshi la mtu mmoja, ndo unielewe sasa.